Sijui kama nimekata vizuri.
Safi sana. Kuna sehemu nimeenda ni mti wa kawaida wa asili kama hii, na umekuwa labda una kama mwaka mmoja hivi huko shambani, nimekuta wanakata, alafu lile chipukizi wanatoa chipukizi moja ndio wanafanyia grafting.
Mhm. Ehe. Mhm. Ndio. Mhm. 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 Graft. Mhm.
Hiyo ikoje?
Iko vizuri. Miti mingi nadhani ni juzi ni nani kuna nani dokta mmoja nadhani alikuwa mmoja alizungumzia juu ya kwamba tunakoelekea sasa tumeanza kuua miti ya asili tunaizalisha hii. Hata mimi ukija kwenye mashamba yangu niliyopanda mwanzoni kabisa wakati mashirika ya Concern yakuja nilipanda miti ya asili tu hiyo. Baadaye nikagundua kwamba ile miti kwanza inagharimu miaka 15 kuanza kuzaa.
Ndio.
Kwa hiyo nikaikata. Nilipoikata nikachukua hasi, nikagraft. Leo tangu nimegraft ina miaka kama 5 na kila mti mmoja unatoa kuanzia kati ya kilo 100 mpaka 120. Tangu nimegraft ndani ya miaka 2. Kwa hiyo unaweza kubadilisha, hauna shida. Inawezekana kabisa.
Safi sana.
Na sasa ni kwa mbolea gani hasa inatumika? Sasa mti ukishakuwa mkubwa hapa, maana kwa Tanzania sasa tumeona ukishakuwa mkubwa hapa mbolea gani hasa inatumika? Na kwa kiwango gani?
Mbolea sasa zinazokuja kutumika kwenye mti ukishakuwa mkubwa, tunazingatia vitu fulani vya muhimu. Cha kwanza, mti ukiwa mdogo, tumezungumzia habari ya NPK, si ndio?
Eh,
NPK, mti ukiwa mdogo unahitaji kiwango kikubwa cha nitrogen kuliko phosphorus na potassium.
nitrogen kuliko hizi zingine.
Lakini mti unapokuja kuwa mkubwa, unaanza uzaaji, unahitaji ujengwaji wa seli za mmea zaidi kuliko ukuaji wa nini? Wa mti. Kwa hiyo ndipo tunashauri sasa nitrogen iwe chini, lakini phosphorus na potassium ziwe juu. Lakini hiyo nayo ni NPK vile vile.
Eh,
Lakini sasa kwenye huu mti mkubwa sasa, madini muhimu yale madogo, macro elements za muhimu sana kama boron, zinc, magnesium za muhimu sana, kwa sababu shepu ya tunda itategemea hizo muhimu ambazo zimewekwa. Kwa mfano, watu wengine wameniuliza kwa nini matunda yanakuwa ya mviringo? Anasema mwingine, nimeutaidi kabisa kuhudumia. Sura ya tunda ina matokeo mawili. Cha kwanza, inawezekana zinki ni kidogo.
Kidogo
Zinki ikiwa kidogo, lazima tunda litakuwa la mviringo. Tena haliwi hivi, kinakuwa cha mviringo kabisa kama gololi.
kama goroli.
Alafu hii kamba inakuwa ndefu.
Eh,
Alafu majani yake yanakuwa vibaya sana. Sisi hapa tuna athari ya kupigwa na mawe mara kwa mara. Kwa hiyo shape zake unakuta sio nzuri. Tuna mvua za mawe sana. Kwa hiyo ukikosa zinki, hata ukiongeza nitrogen kwa wingi, function yake inakuwa ndogo kwa sababu majani hayana zinki ya kutosha. Kwa hiyo ile umbijani, ile rangi ya kijani inakuwa hafifu kwa sababu zinki imekosekana. Inapokuwepo zinki ya kutosha, unapoweka nitrogen, unapoweka phosphorus na potassium, mwitikio wa mmea unakuwa mkubwa kwa sababu photosynthesis yake iko vizuri kwa kuwa jani liko vizuri. Kwa kuwa usipofanya hivi, lazima majani yanakuwa membamba, alafu yanabadilika rangi kwenda kwenye unjano. Hata uweke namna gani, kwa sababu ile unjano hautokani na upungufu wa nitrogen, ila ni ukosefu wa zinki.
mm.